Mwingine ni Abul Qasim Abdul Karim Al-Qushairi. Huyu ni mutakallim sufi, anakuwa katika ahlul kalam tena sufi. Na huyu sasa wa huwa awwalu man adkhala as-sufiyya au at-tasawwufa wa wailatiha ala al-madhhab al-ash'ari. Yeye ndiye mtu wa kwanza aliyeingiza madhhab ya usufi katika uash'ari. Na utashangaa madhhab, mfano madhhab ya Shafi'i, madhhabi safi. Kuna watu wakaingiza madhhabi ya Ash'ari katika madhhabi ya Imam Shafi'i, na wengine wakauingiza usufi katika madhhabi ya Shafi'i, vikaungana kiasi ambacho mtu akiambiwa huyu ni Shafi'i, basi haraka haraka itakuwa ile ni khurafi Ash'ari. Wenyewe huko nyuma safi kabisa hawakuwa na vitu hivyo. Imam Shafi'i anapinga masala ya tasawuf hii, sufia hii ya kucheza ngoma, anapinga ile Imam Shafi'i. Imam Shafi'i anapinga ilmu al-kalam na hukumu yake ni kali katika hili. Vipi sasa Ash'ari, Sufi, Shafi'i? Tuambia Shafi'i madhhaba wa Alawi tariqatan wa Ash'ari aqidatan. Kwani huyu Shafi'i hakuwa na tariqa? Huyu Shafi'i hakuwa na aqida? Mpaka hiyo madhhabi katika furui yeye tu ni yeye, lakini katika mambo mengine haya hafai tena. Si hivyo eh? Haya. Kwa hiyo Abul Qasim Abdul Karim al-Qushairi alifariki mwaka 465. Huyu ndio mtu wa kwanza aliyeingiza madhhabi ya usufi katika Washaira, pia kupitia kwa mtoto wake Abdurrahim. Na huyu Abdurrahim alileta fitna kubwa baina ya Ashaira na Ahli Sunnah al-Hanabila, vita vikubwa. Mtoto wake kaleta fitna kubwa katika umma.